Umemjibu mke wangu. Ni nani huyu? Huyu ni nani? Nakuuliza wewe. Huyu ni nani?
Yani sijali, mwenzenu sijali, eti kupitendi maisha siwezi, naipenda tabia yangu.
Lea kati ya Whozu na Wema Sepetu huenda wengi wakawa hawajafahamu ni nini, lakini kutokana na hatujawahi kuona ukaribu kati ya Wema Sepetu pamoja na huyu Whozu, huenda ikatengeneza attention nyingine. Lakini sasa kile ambacho huyu Whozu amekiandika kwenye caption ambayo imeambatana na hiyo video, ambayo kama Wema Sepetu amekasirishwa hivi na kitendo cha Whozu kuitwa baby, na pia Whozu akamjibu mke wangu, lakini Whozu kaonekana kuendelea kama yuko busy hivi na kula kile ambacho anaendelea kula hapo kwenye sahani. Sasa ukweli ni kwamba huenda hii ikawa ni project ya Whozu ambayo inategemea kutoka hivi karibuni. Sasa ameamua tu kutumia au kumtumia Wema Sepetu kama sehemu ya promotion kuhakikisha wimbo huo unafika mbali au watu wengi wanakuwa na attention, wanataka kujua ni kitu gani hiki ambacho kinafuata. Ukiangalia hata caption ambayo ameiandika Whozu, inaelekea kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinakuja. Ameandika ujumbe hivi kwamba ameanza na kama amecheka, haha, naipenda tabia yangu na sijali, afu akaweka emoji kama za kucheka hivi na akamtagi Wema Sepetu na akahashtag kwamba sijui nikoje. Sasa hii inaonesha kwamba Wema Sepetu na Whozu wameamua kufanya hii ni kama promotion tu ya kupromote hii kazi ambayo inakuja, na si kile ambacho watu wengi wanaweza wakifikiria kwamba je, ni kweli Wema Sepetu na huyu Whozu wanatoka kimahusiano. Lakini pia huenda ikawatengenezea mazingira ya ukaribu, maana hatujawahi kuona ukaribu wa Wema Sepetu na Whozu ukifikia namna hii, na tunafahamu kabisa Whozu ameachana na Tunda kwa story ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao. Sasa huenda Wema Sepetu anajisogeza ili achukue nafasi hiyo, au Whozu ndo anajisogeza kwa Wema Sepetu ili aweze kuchukua jiko jingine tena. Bwana, hii ni Msasa Media, basi hakikisha unaendelea kusubscribe ili usipitwe na habari zote, kwani kila kile ambacho kinaendelea kwa masta wako basi sisi tunakujuza muda huo huo pasipo kupita dakika yoyote ile. Kikubwa huo umesubscribe ili unapata habari zetu, kwani tuna habari nyingi. Lakini pia kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia YouTube ni Msasa Media, na unaweza kusubscribe kabisa, kwani mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, na uko na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.